Nimepata procedure zote, sasa nafika ile sehemu ambao kuna mpaka baina ya Tanzania na Ulaya, baina ya Tanzania na India, baina ya Tanzania na China. Hapa tunazungumza visa section, sehemu ambapo tunapata visa zetu kwa ajili sasa ya kupata gateway ya kwenda, baada ya kuwa tumepata documents zote zinazotutambulisha kwenye chuo kwa ajili ya kuomba visa, ambapo hii ndio tiketi ya sisi kuondoka kwenda kusoma, kupata masomo yetu ambayo tumeyachagua kwa ajili ya mustakabali wa maisha yetu ya baadaye. Hapa nipo na mheshimiwa ambaye atajitambulisha na kutuambia ni nini mlolongo hatua kwa hatua mpaka mwanafunzi apate tiketi ya kuondoka kwenda kusoma nje.
Kwa jina naitwa Kilian Emmanuel Swalo, katika kampuni ya Global Education Link nahusika na kudeal na mambo ya visa, ambapo jukumu langu ni kuhakikisha wanafunzi wote wanaopita Global Education Link wanapata visa kwa ajili ya kwenda kusoma. Ndio kazi yangu kubwa.
Mtu anaposikia visa mwingine haelewi, nasema kwani visa ni ya mimi, nimeshapata chuo, nimeshalipa pesa, kwa hiyo natakiwa kuondoka tu. Kwa labda umwambie kwamba visa ni nini, lakini pia mlolongo wa kuipata hatua kwa hatua mpaka atoke kwenda zake nje.
Okay. Visa ni document ama kuna aina nyingi za visa. Kuna ya stika na pia kuna visa ambayo unapigiwa kama stamp kwa ajili ya kuingia nchi fulani. Hiyo inamruhusu mwanafunzi au mtu yoyote kuingia katika nchi fulani na eneo fulani nje ya nchi ya Tanzania.
Visa za masomo zinapatikanaje na utaratibu ni upi? Na hapa Global Education Link nyie mnafanyaje?
Okay. Kwa visa za masomo kwanza zina utaratibu wake. Kwanza lazima uwe mwanafunzi amequalify kusoma chuo fulani na hicho chuo kimeruhusiwa na TCU na ule mwanafunzi amequalify kwenda kusoma kile chuo na katika ile nchi.
Na nipe sasa procedure nyie Global Education Link, mwanafunzi anapokuja hapa kwenu, mchakato wa kuanza kumtafutia visa mnaanzaje?
Okay. Katika mchakato kwanza lazima awe mwanafunzi amepata admission cha kwanza, ana passport ya kusafiria, alafu cha pili lazima atuletee document kama medical check up, kuna bank statement, na katika bank statement zinatofautiana kwa nchi. Kuna nchi ina minimum ya 10 millions lazima mzazi awe nayo kwenye account. Kuna nchi nyingine labda kama UK lazima awe na minimum ya 40,000, so 40 millions. Yes.
Milioni 40 kwenye akaunti ya mzazi.
Yes, milioni 40.
Kwenye akaunti ya mzazi au ya mwanafunzi anaenda kusoma?
Account ya mzazi, account ya mzazi mwenyewe anaenda.
Sawa, mtu amefikia masharti yote, wewe ni procedure zipi unazichukua kama afisa ambaye unashughulikia visa?
Okay, mimi kama officer ninavyochukua zile document. Kwanza naanza kufanya, kuna mambo yanaitwa application. Kuna kingine kama nchi ya China wana document ambayo inaitwa JW202 au Visa Application Letter ambayo inatoka katika serikali ya China, afu inapita chuo then inakuja huku kwa kutumia usafiri wa DHL ambao tunaipata tukishafanya application ile tunaipata kama siku 21 ndio inafika hapa Tanzania.
Hapo ambapo Global Education Link inamsaidia kumuombea visa.
Yes, sisi wenyewe tunafanya ule utaratibu, tunaandaa appointment then tunaingia ubalozini. Kwa ubalozi wenyewe watatuambia huyu mwanafunzi atahitajika au hatahitajika.
Hebu ilielezee kwamba vigezo vya kupata visa ni vipi na vya kukosa, anayekosa amekosea nini?
Okay. Vigezo vya kupata visa, kwanza utimize vile vitu vinavyohitajika exactly, yani viko 100% viko sawa. Na sisi kwa Global Education Link kazi inakuwa ni rahisi. Lazima tuzikague zile document zinazohitajika kwa sababu sisi tunajua vile vitu vyote vinavyohitajika. Kwa hiyo akishavikamilisha ndivyo tunaingia ubalozini. Tunafanya appointment then tunaingia katika ubalozi kwa ajili ya process visa. Ndio.
Wanaokosa inapotokea mtu amepata au amekosa, umekuwa ukiexperience kwamba wanaokosa huwa changamoto zinakuwa ni zipi?
Kwa Global Education Link sijawahi kuexperience mtu amekosa visa. Kwa mfano mtu amekosa, inategemea kuna kitu hajakiweka au kuna vitu ameviangalia wenyewe kama balozi, kwa sababu zinachukua siku kadhaa kuhakiki zile document kama balozini. Kwa hiyo wakihakiki wakikuta kuna kitu kimekosewa au vipi, ndipo mtu anakuwa ana refuse au anakataliwa kupata visa.
Kwa uzoefu nilionao, huu ni umahiri wa ajabu sana. Nimekwenda kusoma nje, wako watu marafiki, majirani ambao wamewahi kwenda kusoma nje. Kitendo cha kukataliwa visa ni kitendo cha kawaida kabisa kwenye mifumo ya kuomba visa. Kwa mara ya kwanza nasikia wataalamu kutoka Global Education Link wanasema kwao swala la kukosa visa halijawahi kutokea. Yaani wakikuelekeza, wakikushauri, wakikuonyesha unatakiwa kufanya, ukikifanya kile walichokushauri, hakuna kitu kinaitwa kukosa visa.
Tunamshauri mwanafunzi ni kwamba awe kwanza amepata ile admission kwanza. Hakikisha amepata admission na amequalify kwenda kusoma kile chuo na TCU wanakifahamu.
Kama mwanafunzi haja qualify au TCU hajakitambua kile chuo, akipata visa akienda kule, akija kumaliza elimu yake, itamuia vigumu kuja kufanya taratibu tena za nchini kwetu hapa kama Tanzania, TCU itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mwanafunzi lazima apate admission, aqualify kwenda kile chuo, then sisi tunaanza kufanya taratibu nyingine, alipe, then tuanze kufanya process za visa, then mwanafunzi aondoke. Kama ukiangalia hapa, hizi zote ni package ambazo zimeandaliwa, wanafunzi wote wamequalify kwenda kusoma. Kwa hiyo zimeandaliwa muda wowote zinaingia ubalozini. Kwa hiyo hapa pia tuna passport zaidi ya 300 hapa. Kwa hiyo hizi zote
Hapana, hebu kwanza hapa sasa ili tujiridhishe kwa vitendo, kwa sababu haya maneno sasa maneno mengi hatutaki. Hebu tuwekee passport hapa mezani, tuwekee hapa mafaili, tuone kwamba ni kweli hizi visa zinaombwa kupitia Global Education Link au ni hadithi nyingi tu.
Hizi passport, kuna package hapa, hizi zote kuna passport.
Okay.
Kuna nyingine ziko kwenye draw zetu, zipo nyingi. Hizi ni chache tu. Ila kuna nyingine tena ziko tumeshafanya processes, ziko tunasubiria visa zao zitoke. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Hebu nisaidie kwamba kwa uzoefu wako, kwa wiki au kwa mwezi au kwa batch, India kwa mfano labda mmepeleka wanafunzi wangapi? Labda China mnapeleka wanafunzi wangapi? Uingereza mnapeleka wanafunzi wangapi? Kwa sababu kwa kweli nimeshuhudia mapasipoti na faili hapa kibao. Hebu niambie labda kwa uzoefu wako kwa haraka haraka, kwa batch au kwa mwaka au kwa mwezi.
Okay. Kwanza tuseme kwa mwaka huu wote visa ambazo nimeshazi process kuanzia January mpaka sasa hivi ni visa 100 ambazo wanafunzi wameshaondoka. Na kuna visa 50 ambazo ziko tayari zinasubiria wanafunzi kuondoka. Na hizi hapa ni package ambazo zimeshaandaliwa muda wote zinaondoka. Kwa hiyo ni muda tu tunasubiria appointment wanafunzi wakamilishe. Kuna wengine wameenda jeshi, kwa hiyo tunawasubiria wamalize ili matokeo yao tuyapate tuweze kuingia ubalozini.
Kwa mantiki kwamba inapotokea mwaka umeisha ni zaidi ya wanafunzi 500, 600.
Ni kweli ni 500. Yaani kwa sababu hapa nina passport zaidi ya 300 kwa sasa hivi. Na kuna wanafunzi wengine bado hawajatoka jeshi, wengine hawajamaliza, wanasubiri matokeo, waanze kufanya process. Kwa hiyo wakija tunakadiria kama tuna 200 tena wengine ambao wanasubiria kuja kufanya process na Global Education Link.
Wakati tunamaliza hapa, hebu sasa waeleze vijana ambao wako kule au ambao wameshaomba hapa, ambao bado wanasubiria kwamba tunapata watu pati, lakini pia wanataka kujua experience. Hebu waeleze experience na namna ambavyo ubalozini mnafika, mnakutanaga na maswali gani, lakini pili, kwa umahiri wenu huwa hayo mambo yanakuwa ni mepesi tu.
Okay. Kwanza ningeongelea kidogo changamoto ya ubalozini. Ubalozi kama wa China, ukifika pale kwanza watu wanakuwa ni wengi. Tunavyojua China watu wafanyabiashara wanakuwa ni wengi. Kwa kama Global Education Link, kwanza wizara yenyewe wanatujua. Yaani wizara ya mambo ya nje, mambo ya ndani wanatufahamu. Kwa hiyo tukifika pale wanajua watu wakubwa sana. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwetu, tunaingia bila tatizo lolote.
Acha utani. Yaani ukifika umepiga sasa Global Education Link wamefika.
Yaani wakishaona charter tu ya Global Education Link wako tayari kutuachia, waachie wapite hao. Tuna passport zipo nyingi 300, 200 tunaingia nazo balozini, tunachua sisi.
200, 300.
Muda wote tunafanya sisi process. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sisi kwa Global Education Link. Yeah.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo mwanafunzi afahamu kwamba anapofika Global akipewa maelekezo akiyafata visa ni uhakika. Hebu waashue wazazi sasa kule nyumbani kwamba jamani, tunachokifanya hapa watu hawabahatishi, wanafanya kazi ambayo kweli wana ujuzi na utaalamu nayo.
Ndio. Sasa kwa wazazi waliokuwa nyumbani, kwa wanafunzi, karibuni Global Education Link. Ukija Global Education Link, huduma zetu kwanza ni rahisi, ni za haraka na gharama ni nafuu zaidi. Kwa hiyo wasiogope kuja Global Education Link kwa sababu processes zinakuwa ni za uhakika zaidi.
Jamani, hapa nilipo nimeshuhudia mabunda kwa maburungutu ya pasipoti ambazo ziko tayari, zimeandaliwa, zinaelekea ubalozini. Hizi ni nyaraka za Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Hiki kitabu hakipatikani katika mazingira ya kawaida. Ni lazima uwe umetimiza vigezo na masharti kuwa nayo, na hii ni mali ya aliyeiomba.
Naitwa Malik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. Kwa ujumla ninachoweza kusema ni kwamba Global Education Link kama inavyojulikana mawakala vyuo vikuu vya nje, kikubwa ni wazazi wajue security ya watoto wao wanaposoma nje ya nchi iko kwenye mikono yetu. Yani hiyo si discussion. Uhakika wa kuingia darasani na kusoma kwa watoto, tunafahamu malengo na jinsi wazazi wanavyo struggle kupata fedha, na lengo lao ni kuhakikisha watoto wanasoma na kupata elimu bora kwa maisha yao.
Hilo wajue tunalifahamu na nipo kama mkurugenzi kwa kuthibitisha hilo limekamilika. Lakini not only that, kuwapeleka watoto katika mazingira salama ambayo sio tu kwa maana ya kwamba baada ya kumfikisha mtoto chuoni basi ni kumfikisha, kumsaidia kutoa taarifa katika ubalozi wetu na kuhakikisha mtoto yule anapotaka backup plan yoyote ya kumsupport, basi Global we are there kwa ajili ya kumsaidia. Mimi niseme tutaendelea kufanya hivi, tumekwisha fanya hivi, huu ni mwaka wetu wa 11. Tumekwisha support vijana wa Kitanzania wengi, tumekwisha kuwa na product nyingi na tutaendelea kwa kipindi hiki hasa cha Mheshimiwa President na vision ya Tanzania kuwa ni nchi ya viwanda. Sisi tunasema waamini ya kuwa zile kozi zozote ambazo kwa bahati mbaya haziwezi kubahatika kupatikana katika vyuo vikuu vyetu vya ndani, basi guarantee vyuo vikuu vya nje nafasi tunazo. Nafasi katika university ambazo ni quality, ni accredited katika accreditation board za kule, lakini pia ni recognized kwa kupitia tume ya vyuo vikuu nchini.
Abdul Malik, mimi swali langu leo ni moja tu. Nitamwachia Samsasali, naona ana maswali mengi atakuuliza. Abdul Malik, mimi niseme umewahi kuja Clouds, umewahi kushirikiana na Clouds, umewahi kujitoa kufanya kwa ajili ya Clouds, umekuwa ukizungumza kuhusu kupeleka watoto nje. Nikiri kwamba nafahamu maagent wengi, nafahamu jamaa zangu wengi ambapo nami nimepitia kwa kwenda kusoma. Ulipokuwa ukizungumza kuhusu Global Education Link, niseme ukweli, sikuwa nimetaraji kitu nilichokiona hapa. Ni kikubwa. Swali langu mimi ni la kijasiriamali. Kama kijana wa Kitanzania, hebu inspire vijana wengine. Uliona nini kwenye ombwe kwenye eneo hili ukaamua kufanya kitu hivi ambapo umewapa vijana wengi ajira? Ni nini ambacho uligundua kwenye tasnia hiyo ya kupeleka watu kwenda kusoma nje?
To be honest, Mr. Ngoma, kikubwa ni kuvaa uhusika wa matatizo ya watu. Unajua kila biashara unayoiona nyuma yake kuna tatizo lilionekana ndio likatakiwa kutatuliwa. Kwa hiyo hata hiki ni matatizo. Wakati niko nje ya nchi nasoma, napokelewa na nani? Nimepewa taarifa zipi kuhusiana na chuo kikuu ninachokwenda kusoma? Wazazi wangu waliambiwa nini kabla mimi sijaondoka na nimekuta nini baada ya kufika? Watanzania wenzangu wana struggle vipi na msaada wao ulikuwa ni nini? Unapokuwa unadili na matatizo ya watu ukatafuta wewe kuwa solution, ndiyo kukazaliwa Global Education Link. Kwa hiyo Global haikuzaliwa kama biashara na haikuzaliwa niwe mjasiriamali. It's a service provider.
Mwitikio wa Watanzania juu ya hili inawezekana kwa kuto kujua ama kwa kujua, mwitikio kwa ajili ya wazazi kuwapeleka nje ya nchi ukoje?
Sam, mwitikio ni mkubwa sana sana zaidi inavyofikiriwa. Si kwa sababu wanataka watoto wakasome, yaani watoto kwenda nje si fedha, ni mahitaji. Kwa sasa hivi wazazi wa Tanzania wako tayari kusomesha watoto. Ishu inayojitokeza, mtoto wangu hajapata kozi aliyokuwa anaitaka ndani ya vyuo vikuu vya ndani. Mzazi hayuko tayari kumwacha, atatafuta wapi patapatikana. Lakini vyuo vyetu vina nafasi nyingi, ila sio za sayansi. Manake hatuna nafasi za kutosha za udaktari, hatuna nafasi za kutosha za injinia. Vijana wa A level wengi wanasoma masomo ya sayansi, na kama wengi wanasoma masomo ya sayansi, nafasi ni chache kwenye vyuo vikuu, uhitaji unapanda. Wazazi hawako tayari mtoto kasoma PCM aje achukue agriculture, kasoma PCB aje achukue business administration. Wazazi na watoto wote wana vision. Amesoma masomo ya sayansi, anataka kujiendeleza kwenye masomo ya sayansi, nafasi za sayansi ni chache, lazima niende nje. Uhitaji unapanda. Mheshimiwa President amepandisha uhitaji wa ajabu sana katika swala la nje ya nchi bila yeye kujua. Kivipi? Anataka rasilimali watu katika nchi ya viwanda. Tanzania ya viwanda, tunataka macontractor sasa, watu wa civil engineer, tunataka industrial engineer, tunataka sasa hivi watu wa highway engineer, tunataka coal, tunahitaji oil and gas, kwa sababu vision ya president imekuwa kwenye Tanzania ya viwanda. Sasa viwanda, tuna watu wa art, tuna watu wa kawaida, lakini Watu wa sayansi wanakuja kwa wingi kwa sababu nafasi zao ni chache. Wazazi wameipokea, watoto wameipokea, walimu mashuleni wanahamasisha, kwa sababu ndio slogan ya nchi yetu sasa.
Karibisha na wengine ambao labda hawajui wanaweza kufika vipi hapa. Najua kuna swala wale ambao wamemaliza kidato cha sita sasa hivi ambapo wanataka wajua hawajui wafanye vipi na maisha, hawajui waende wapi. Je, wale unawasaidia vipi?
To be honest, baby, ni kwamba kwanza tayari Global tumekwisha jipanga, tuko katika maonesho ya Sabasaba ya 41. Wanafunzi wa kidato cha sita at any time, labda from now matokeo yao yakitoka, ama wanafunzi wa diploma ama wanafunzi waliomaliza degree wanahitaji kwa ajili ya kozi yoyote, kwanza waje viwanja vya maonyesho vya Sabasaba kwa kipindi hiki mpaka tarehe 13. Lakini taifa li understand kwamba ofisi hizi mlizopo leo za Global ndiyo makao makuu ya Global. Kwa hiyo sisi hatupo tu kwa maana ya Sabasaba, tupo kwa kipindi cha Sabasaba, na baada ya kipindi cha Sabasaba makao makuu ya Global yamo ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba, na humu tumo ofisini. Wazazi waendelee kuja, wanafunzi waje. Kwa wale wazazi ambao wanafunzi wako jeshini, wasifikiri mpaka wanafunzi waje ndio tunaweza tukafungua jinsi gani ya kuwasaidia. Wazazi waje wenyewe, wachukue taarifa za wanafunzi wao, watueleze watoto wamesoma nini, ili tuweze at least kuanza kujadiliana nao. Lakini kwa wale ambao wapo nyumbani, waondoke waje. Sasa sio tu form 6, kuna wazazi wana watoto form 2, form 3, form 4. Hawa watoto wanatakiwa kuwa na vision. Vision hii waje maonesho ya Sabasaba, Global Education Link. Kama mlivyoona kuna counselor wa kutosha. Kwa hiyo wanaweza kuwa inspired, wanaweza kuanza kuambiwa vitu gani na demand iko kubwa kiasi gani katika taifa letu.